Miundombinu ya miradi ya kimkakati ya kitaifa inayopita katika mkoa wa Pwani na hasa miundombinu ya reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, lakini pia bwawa letu la Nyerere katika mto Rufiji. Kwa kweli nimepokea kwa mshangao na masikitiko taarifa kuwa baadhi ya wananchi wasio waaminifu, tena wakichochewa na viongozi wachache ndani ya CCM, wanahujumu miundombinu ya reli yetu mpya ya kisasa inayoendelea kujengwa. Lakini nina taarifa pia za wizi wa saruji inayotumika katika ujenzi wa bwawa la Nyerere na kwenda kuiuza saruji hiyo sehemu nyingine. Sasa nataka niseme hivi, vitendo hivi havikubaliki wala havivumiliki. Nampongeza sana mkuu wa mkoa wetu wa Pwani kwa hatua ambazo amezichukua kukabiliana na vitendo hivi viovu. Shika kaza kamba, usimwonee aibu mtu yeyote anayetuharibia kila siku. Na navitaka vyombo vya dola, na bahati nzuri viko chini yako, na taasisi zote husika, TRC wamo, TANESCO wamo, na vyombo vingine vyote, kwanza wapeane taarifa. Chombo kimoja kikijua juu ya uhujumu wa aina hiyo, kitoe taarifa kwa mwenzake.
Mkoa wa Pwani, upande wa serikali, tunafahamu kwamba wajibu wetu ni kutekeleza ilani, na tunafahamu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo mkataba baina ya chama na wananchi, na tunafahamu itakapofika 2025 wananchi watakipima chama, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wewe mwenyewe na viongozi wengine, ni kwa kiwango gani mmetekeleza yale ambayo mmeahidi katika ilani. Mimi nikuhakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hatutawaangusha, kuhakikisha kwamba kazi yenu itakuwa nyepesi.